Ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe na.
Mwaka 2025 ni mwaka wetu wa kumbatio. Hilo neno ambalo Mungu ametupa na ndicho ambacho Mungu ametupatia, ya kwamba 2025 ni mwaka wetu wa kumbatio, a year of embrace. Embrace manake ni kumbatio, ni kushikilia kitu, ni kushikilia kitu. Na wale waliokuwepo mwaka mpya, wakati naachilia hili neno, nilisema ya kwamba kuna vitu ambavyo vitakuja kwenye maisha yako utavishikilia ambavyo ulikuwa hujawahi kuvishika. Kuna vitu ambavyo watoto wako watakuwa navyo ambavyo hawakuwahi kuwa navyo. Kuna matokeo ambayo watoto wako watayapata ambayo hawajawahi kuyapata kwenye maisha yao. Kuna namna biashara yako itanyanyuka na kuchanuka zaidi kuliko ambavyo uliwahi kufanya biashara. Bwana tusaidie sana. Kuna namna Mungu ataachilia upendeleo zaidi na zaidi katika sehemu ya kazi yako, kwenye biashara zako na katika majukumu yako. Unachokitakiwa hapa wewe ni kuliamini neno. Ona kuwa kama Mariamu alivyosema, na iwe kwangu kama ulivyosema. Bwana tusaidie sana. Na iwe kwangu. Kwa maana nyingine ninapokea kama neno linavyosema, kama neno linavyosema. Lakini pia uwe kama Hana ambaye alisema ya kwamba na iwe kwangu kama wewe ulivyonena. Aliambiwa kwamba majira kama haya wewe utakumbatia mwana, utakumbatia mtoto. Hana akasema amani ya Bwana itawale, nimelipokea hilo neno. Na ndicho ambacho kama una picha kubwa ndani ya huu mwaka, kuna namna fulani Mungu anaenda kuitimiza hiyo picha ambayo unaiona. Mwaka 2025, ili uwe tofauti na miaka mingine, lazima ndani mwako uwe umeshaichorea ramani. Lazima ndani ya moyo wako na akili yako uwe umeshapanga mipango na mikakati utakayoifanya ndani ya mwaka huu. Lazima uwe unajua kwamba ndani ya mwaka huu nitafanya nini. Lazima uelewe kwamba ndani ya mwaka huu natakiwa vipaumbele vyangu ni vipi. Nitafanya hili, nafanya lile na lile. Na hii inakuwa ni sababu ya wewe kwenda mbele za Mungu na kuiombea mipango yako. Tunaelewana eh? Lakini kama hautakuwa na mipango yoyote ile, ndugu yangu, huu mwaka utakuwa kama namba nyingine. Itaenda inabadilika tu, itatoka 5 itaenda 6, itatoka 6 itaenda 7. Lakini kama utakuwa na mipangilio yako, mwaka unapobadilika namba, na kuna vitu ambavyo vitakuwa vimebadilika kwenye maisha yako, ni baada ya kumepangilia. Haya mambo huwa hayatokei hivyo hivyo. Haya mambo huwa hayaji hivyo hivyo. Lazima kwanza ndani mwako uwe una picha. Na ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia, niweke hilo andiko, Yeremia unaona nini? Ndio maana Mungu akamuuliza Yeremia ya kwamba je, hivi Yeremia unachokiona ni nini sasa hivi? Unachokiona ni nini sasa hivi? Hicho ambacho unakiona ndani ya huu mwaka ndicho ambacho kinaenda kuwa. Ukiona huu mwaka ni mgumu kwako, utakuwa ni mgumu kwako. Ukiona huu mwaka utakuwa na changamoto nyingi, misukosuko mingi, itakuwa ni hivyo, kwa sababu ndicho ambacho unakiona. Ukiona kwamba huu mwaka siwezi nikafanya lolote lile, siwezi nikajenga, siwezi kununua kiwanja, siwezi nikafungua biashara, inaweza ikawa hivyo hivyo. Lakini utakapoanza kubadilisha mtazamo wako, kuna namna ambavyo hata mambo yanaanza kubadilika. Kuna namna hata kuwaza kwako kunaanza kubadilika. Kuna namna hata unavyochakata mambo kwenye ufahamu wako kunaanza kubadilika. Angalia kwenye Yeremia 1:11, neno la Mungu linasema, tena neno la Bwana likanijia. Yeremia mwenyewe anasema kwamba neno la Bwana lilinijia, neno la Bwana lilikuja. Ona, hili neno la Bwana linakuja kwako leo. Hili neno la Bwana linakuja kwako leo. Lakini anasemaje? Kusema, Yeremia, waona nini? Muda huo huo, Yeremia, unaona nini? Unajua maana yake ni nini? Kwamba neno la Bwana lilimuijia Yeremia. Lile neno lilivyokuja kumuijia, lilikuja likiwa lina swali ya kwamba wewe Yeremia, kwenye ile neno ambalo limekuja kwako unaona nini? Ona, hapa haikuja picha eti. Hapa haikuja nini? Haikuja picha. Ilikuja neno, neno la Bwana likanijia. Yeremia, unaona nini? Ngoja nikwambie kitu. Mwaka 2025 umekuijia. Mungu amekuvusha kati ya wengi ambao wamevuka, na wewe umekuwa miongoni mwa hao ambao wamevuka. Lakini asubuhi ya leo Mungu anakuuliza, mwanangu, wewe unaona nini huu mwaka? Unachokiona ni nini? Ndani huu mwaka akili yako inawaza nini? Ndani huu mwaka wewe ndani ya ufahamu wako ukichakata na kuchakata unaona nini? Angalia, Yeremia kwanza kusema Mungu, ngoja kwanza nikajiulize nione. Yeremia kusema kwamba ngoja nikatafakari kwanza afu nije nikujibu. Ndio maana hata sasa hivi nikisema kwamba tukae meza moja nikuulize ya kwamba fulani mwaka huu unaona nini, kuna baadhi ya watu ambao wataanza kujikanyaga. Yaani mchungaji, yaani najua Bwana, mapenzi ya Mungu tu yatimie tu, niombee tu, mapenzi ya Mungu tu yatimie tu. Haujaona kitu bado. Haujaona kitu bado. Ina maana kwamba hata nikijaribu kuonyesha kitu, kama hicho kitu hujakiona, kuna namna tutashindwana, kuna namna tutaelewana. Lakini yule ambaye ameshaanza kuona kitu, ukimwambia kwamba ameona hicho, anathibitisha kwamba hii imekuwa ni confirmation kwamba hiki ndicho ambacho nimekiona. Bwana tusaidie sana. Kuna ndugu mmoja alinifuatilia kweli wiki ya kwanza, niambia bwana, hebu njoo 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 nyumbani kwangu. Wiki ya pili njoo nyumbani kwangu. Wiki ya tatu njoo nyumbani kwangu. Baadaye nikamwambia hebu mama, ngoja tuende tukamtembelee huyo ndugu. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, tukatoka hapa tukaenda kwa huyo ndugu, tukamtembelea, tukakuta kweli amejiandaa vizuri, tukala tukanywa tukafanyaje, akafurahia ndani ya moyo wake. Wakati tunakaribia kutoka, akaniambia, bwana mtumishi, pamoja kwamba nimejenga hapa, lakini nina eneo lingine tena, hebu pia twende na lenyewe ulione. Hebu naomba nisikize udaki kitu, unaona nini? Angalia, tulipoanza kutembea na yule baba, tukatembea mpaka kwenye hilo eneo lingine tena. Wakati tunatembea kwenye hilo eneo lingine, tunatembea tunatembea tunatembea, ndani ya moyo wangu sasa hiyo nilikuwa namuuliza Mungu, Mungu nataka niseme nini hapa? Mungu nataka niongee nini hapa? Mungu una neno gani la kusema kwa huyu baba? Sasa hiyo nikasikia ndani ya moyo wangu nafunuliwa. Nafunuliwa ndani ya moyo wangu. Nafunuliwa ndani ya moyo wangu ya kwamba kuna mradi ambao anataka uanzishe kwenye hilo eneo, lakini ana sita sita kuanzisha. Umeona jinsi ambavyo connection inavyokuja? Baadaye nikaanza kuomba. Sasa hiyo nikaanza kuomba. Nikasema huu mradi ambao Bwana ulimwambia mtumishi wako hapa atauweka, lakini sasa hii ana sita sita, naomba hiyo roho ya kusita sita iondoke. Mpe wepesi wa kuanza huo mradi katika jina la Yesu. Mpe huo wepesi wa kuanza huo mradi. Ona kilichokuja kutokea. Baadaye tumemaliza ile maombi, akaniambia mchungaji, ina maana kwamba umejuaje kama hapa naweka mradi? Nikamwambia nimesikia ndani ya moyo wangu. Huyu mtu tayari alikuwa na picha. Ona kichwa kuja, alikuja kunijibu jibu ambalo kwa kweli alikuja kunifundisha hata mimi. Akaniambiaje? Akaniambia mchungaji, hiki ambacho ulikuwa unakiomba ndicho ambacho nilikuwa namuuliza Bwana. Akasema hakika leo hii Bwana amenithibitishia kwamba hicho ndicho ambacho kinatakiwa kuwepo hapa. Si tunaelewana? Akasema kuna wakati mawazo yalikuja niuze, kumbe nilikuwa nauza sehemu ya mradi, a project. Ndivyo ambavyo Mungu anapokupa picha, wakati mwingine anakuletea mtu ili kuthibitisha kile ambacho umekiona. Bwana tusaidie sana. Na ndio maana angalia, Mungu akamwambia kwamba Yeremia, wewe unaona nini? 2025. Rafiki yangu, dada yangu, mama yangu, kijana, wewe unaona nini? Kipi kinakuja kwenye picha yako? Ukiangalia hii 2025 unaona nini? Je, kuna picha unaona kule mbali? Je, kuna vitu unaviona? Au kuna maluelue tu unaona tu maluelue tu? Au unaona giza giza tu?
Ni saa ya kumwambia Mungu, hebu hata kama sijaona lakini naomba unionyeshe niweze kuona huu mwaka. Ona, kuna wengine wameona huu mwaka tu kimwilimwili tu. Namshukuru Mungu nimeona huu mwaka. Wengine wameenda mbali zaidi, wameandika message, wanaomba, je, umevuka huu mwaka? Wanakuandikia message wanasema, nimevuka huu mwaka, nimeona huu mwaka. Umeona, umeuonaje sasa? Umeonaje huu mwaka? Umeniambia kwamba umeona huu mwaka, sawa, umeona huu mwaka. Umeuonaje huu mwaka? Kipi ambacho umekiona kwenye huu mwaka? Ukiniambia kwamba niorodheshe vitu ambavyo umeviona, utaviorodhesha ya kwamba huu mwaka nimeuona, nimeona hiki. Hey, haleluya. Ngoja nikwambie kitu, katika level ya kanisa tarehe 1 mwezi wa 12 tulianza kupanga na kuanza kuona huu mwaka kabla hujafika. Tulikaa kamati tendaji, tukaanza kuona ya kwamba mwaka 2025 kuna vitu ambavyo tunatakiwa tuvifanye. Tukaanza kupangilia, tukaanza kuona ya kwamba tarehe fulani tunatakiwa tuwe na kongamano, tuliona ya kwamba tarehe fulani tunatakiwa tuwe na semina, tuliona mwezi fulani tunatakiwa tununue vitu fulani, tuliona. Haleluya. Kwa hiyo kama kanisa tulivyosema kwamba tumeupokea huu mwaka, kwa maana nyingine tumepokea yale tunayoyaona. Haleluya. Yaani tuliposema kwamba oh Mungu nimeupokea mwaka, unasema Mungu asante, umeniongeza kwenye huu mwaka ili niyashuhudie yale ambayo nimeyaona. Kwa maombi yangu yanakuwa ni tofauti na mtu ambaye hajaona. Maombi yangu ni kwamba Mungu yathibitishe niyaone. Ngoja nikwambie kitu. Wakati tunaingia mwaka 2024 tuliona vitu, tuliona drums, tuliona kinanda, tuliona mixer, tuliona na tukapangilia, nyie wenyewe ni mashahidi. Tuliona ulipofika mwaka, kadri siku zilivyokuwa zinakwenda, tukaanza kuona kile tulichokiona, tukaanza kukishika. Bwana tusaidie sana. Tukaanza kwa maana nyingine tukiona drums zimekuja hapa kwetu sisi tuliona mwaka 2023, ila mwaka 2024 ilikuwa kwenye budget, tukaiona imetokea. Tukaiona imetokea. Na ndio maana unatakiwa ujifunze kuona mambo. Sio nimeona, umeona ni namba 2025. Usione namba, ona package iliyoko kule kwenye namba. Na ndio maana ukifika mwezi wa 12 watu tunaomba maombi, Mungu nifunulie mwakani, nifunulie nionyeshe mwakani natakiwa nifanye nini, nifunulie nione mwakani natakiwa niende wapi. Bwana Yesu atusaidie sana. Sisi tumeona pendwa. Yeah. Lazima ndani ya moyo wako uanze kuona. Uanze kuona. Mwambie mwenzako, unaona nini ndugu yangu? Au unaona Januari tu ya wanafunzi kwenda shule. Unaona nini? Unaona nini? Kipi ambacho unakiona? Au tunaona jua limechomoza, limezama, umeingia ndani unatoka kama kuku. Mwambie mwenzako, mimi sio kuku. Mimi sio kuku wa kuingia na kutoka tu. Nina mipango, kuna vitu nimeviona. Bwana tusaidie sana. Mimi sio jogoo wa kuika tu alfajiri kwa with nowhere, sijui maana yake ni nini. Ona, nimeona ya kwamba alfajiri ikiamka kuna kitu nakitengeneza. Nimeona. Nimeona. Na ndio maana angalia baadaye nikasema naona ufito wa mlozi. Yeremia alienda to the specific point ya kwamba ninachokiona ni ufito wa mlozi. Kuna wengine sasa hivi nazungumza hivi, wengine wanasema kwamba ninachokiona hapa naona kiwanja changu. Kuna mwingine sasa hivi anasema kwamba ninachokiona hapa naona kuongeza elimu. Kuna mwingine sasa hivi anajiuliza ninachokiona hapa naona kuolewa. Haleluya. Ninachokiona hapa naona kuoa. Mwingine sasa anasema ninachokiona hapa naona kupata mtoto. Bwana tusaidie sana. Ndivyo ninachokiona hapa, naona kujenga msingi. Ninachokiona hapa naona kuanzisha biashara. Ninachokiona hapa naona kukuza mtaji. Hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uviombe, uvione ili viweze kutimia katika jina la Yesu. Angalia baada ya hapo 12 anasemaje? 12 ni confirmation. Ndipo Bwana akaniambia umeona vema. Yaani ulichokiona ni vema. Yaani ndio maana tunapoingia kwenye haya maombi sasa ya tunaanza tarehe 13 Jumatatu ijayo, maombi ya siku 40. Tunataka tupate ma confirmation tu. Imethibitishwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Imefanyeje?
Imethibitishwa. Ni sahihi unauliza kwamba je, umeiona? Umeiona? Ndiyo, nimeiona, imethibitishwa message hapa. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Umeona mwaka 2025? Ndiyo, nimeuona. Nasubiri ithibitishwe nione kwa macho yangu ya kwamba ni hiki hapa. Ndio maana nikasema kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wako wa kumbatio, wa kushika, wa kudhibitika. Yaani udhibitishe kile ulichokiona. Angalia. Kwa maana ninaliangalia neno langu ili nilitimize. Haangalii maneno maneno, analiangalia neno lake. Kama uliona kupitia neno la Bwana, huwa naona kwamba Bwana atalitimiza. Kwa sababu anaangalia lile neno lake ili aweze kulitimiza. Oh, katika jina la Yesu, Mungu atimize neno lake katika maisha yako. Haleluya. Mungu atimize neno lake kwa watoto wako, kwa sababu ndicho ambacho unakiona wewe. Ndicho ambacho unakiona wewe. Ni sahihi unasema kwamba Bwana, hii sijajitungia mimi. Bwana, hii nimekuja mbele zako, nimekuomba na nimeona kwamba hiki unanipa, na kama unanipa Bwana, tayari naona kwamba imedhibitika ya kwamba utanipa. Ni swala la muda. Ndio sahihi watu wanakucheka, moyoni mwako unawaambia kwamba hamjui Mungu ameshanithibitishia. Ngoja nikwambie kitu. Leo hii ikithibitisha kwako, jirani yako atajua ikilia dwindwi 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 dwindwi, atajua nini? Hasa kajua. Hasa kajua. Ndio unaangalia pale unasema imethibitishwa kiasi gani? Kiasi fulani. Confirmation. Hapo ndani ya moyo wako unaweza kusikia vizuri. Ndio hapo naona mwingine anasema mama fulani, fuata keti moja ya soda kwanza hapa. Naona kuna neema ya Mungu hapa kidogo, tunywe soda kwanza. Kwa nini? Kwa sababu imefanyaje? Imethibitishwa. Bwana tusaidie sana. Ndio sasa hiyo unaweza kusema mwanangu, kijana wangu, uko wapi? Uko niko sehemu fulani. Hebu kasema mafundi, imethibitishwa. Kasema mafundi kwenye ile nyumba, imethibitishwa. Confirmation. Bwana tusaidie sana. Haleluya. Sasa tunaposema kwamba mwaka wetu huu 2025 ni mwaka wa kumbatio, ni mwaka wa kushikilia kitu. Ona, tunaitoa kwenye Samueli wa kwanza 1:17 na kupeleka kidogo kidogo ili upate picha, ili upate picha. Samueli wa kwanza 1:17 18, mafungu mawili tu. Samueli wa kwanza 1:17 hadi 18. Angalia, naomba ufuatane na mimi. Kuna baadhi ya washirika ambao nikiwa nafundisha hapa, akiona ka habari kamemnogea kwenye Biblia hata aniangalii tena, anaendelea kusoma wewe, anasema hey, I say, hey, I say. Mimi ndo nimekufunulia hilo andiko, sawa eh? Ukitaka kunogewa nenda nyumbani usome, utafute na wewe. Sasa naomba nikufundishe kile ambacho nimefunuliwa mimi sahihi. Sisi tumeelewana wapendwa? Unakuta mwingine anasoma mpaka kurasa nzima. Anasoma mpaka ile habari inaisha. Ndio nakumbuka hivi kumbe niko kanisani, wewe nimsikilize sasa. Naomba tuende hatua kwa hatua. Angalia. Ndipo Eli akajibu akasema, nenda kwa amani na Mungu wa Israeli akujalie haja yako uliyemwomba. Umeona? Ndipo Eli alikuwa ni kuhani. Eli alikuwa ni mchungaji, tunaweza kusema kwamba sasa ni mchungaji. Na hizi ni habari ambazo Hana na mume wake Elikana pamoja na mke mwenzake Penina walikuwa wameenda kanisani kama ambavyo wewe umekuja kanisani. Walikuwa wameenda kanisani. Na walipofika pale kanisani, kila mtu alikuwa na ajenda yako. Na ndio maana sasa hivi kila mtu hapa ana hitaji lake. Tukianza kuinuana hapa, tukianza mtu aseme hitaji la moyo wake, utaona tunatofautiana. Tofauti kabisa. Tofauti kabisa. Mwingine atahitaji mtoto, mwingine atahitaji kiwanja, mwingine atahitaji mke, naona ito ni kodolea sana. Mwingine atahitaji mume, sisi tumeelewana. Mwingine atahitaji hiki. Yaani kuna mahitaji ya kila aina. Lakini angalia, Hana ndani ya moyo wake alikuwa na hitaji la kupata mtoto. Nampenda sana Hana. Anatoka nyumbani amedhamiria ya kwamba liwe jua, iwe mvua, iwe joto, iwe baridi, Kuwe kumekucha, kuwe hakujakucha, nataka ahadi yangu itimie. Nataka nipate ahadi kutoka nyumbani mwa Bwana. Ndicho ambacho Hana alikuja amenuia. Ngoja nikwambie kitu. Ogopa mtu ambaye anakuja kanisani amenuia jambo. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Ogopa sana mtu wa namna hiyo. Elikana alienda kwenye ibada kama kawaida, kama desturi. Penina alikuwepo pale kanisani kama desturi. Lakini Hana alitoka amenuia, amedhamiria ndani ya moyo wake ya kwamba hii lazima itokee. Hii lazima itokee. Na kama umekuja kwenye ibada umenuia, ngoja nikwambie kitu, umenuia ndani ya moyo wako, hii lazima itokee kwako. Kwa sababu una picha tayari. Una picha tayari. Ngoja nikwambie kitu, Mungu anachokiangalia, analiangalia neno aweze kulitimiza kama alivyosema kwa Yeremia. Ona, wakati Bartimayo amegundua kwamba Yesu ameingia kwenye ule mtaa wao, Bartimayo kipofu saa hiyo hiyo akajiweka barabarani, akanuia, akasema hivi, huyu si ni Yesu? Si anaponya, si anatenda, si anafanya, si anafufua, kamfufua Lazaro, si amewaponya wengi, na mimi leo hii lazima. Leo hii lazima. Kwa unaona kwamba pamoja na kwamba kulikuwa na kusanyiko kubwa, lakini mwanamume mmoja alienda kwenye lile kusanyiko akiwa na matarajio ya kupokea kutoka kwa Yesu. Na ndio maana unaona saa hiyo Bartimayo alizidi kukaza kwa sababu ilikuwa ni ajenda yake peke yake ya kwamba lazima Mungu aweze kunisaidia, lazima Yesu anisaidie niweze kupona. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kuona wewe ambao umedhamiria, Mungu akukuinua hapo ulipo na kupeleka hatua nyingine, kwa sababu umedhamiria, kwa sababu umenuia. Nazungumza ili somo ni kwa watu ambao wamedhamiria, watu ambao wamenuia huu mwaka, watu ambao wana hasira na huu mwaka. Bwana tusaidie sana. Watu ambao ndani mwao wamejawa na hasira. Ulishawahi kuongea na mtu mmoja akakutia hasira mpaka ukasema kwamba hapa lazima nipambane? Na mimi niko mahali hapa kukutia hasira uone huu mwaka ya kwamba inawezekana ukawa mwaka mwingine kwenye maisha yako. Tunaelewana wapendwa? Ngoja, zamani kulikuwa na watu wajinga wajinga, watu wajinga wa kipindi hicho ambao tulikuwa kwenye lika moja, walikuwepo watu wa namna hiyo. Wanatia hasira watu wagombane, anakwambiaje? Anaweka mchanga hapo. Na wewe simama hapo, anakuwekea mchanga hapo, au anakuchorea, anakutia hasira. Haya, kama unajiamini piga hapo. Kama piga hapo. Unajua kinachotokea nini? Yule jamaa alikuwa anakutengenezea mazingira ya kuonekana kwamba wewe jamaa unaweza kumpiga. Yaani hata kama ulikuwa ni kadogo dogo, lakini sasa hiyo unaanza kujichuchumua, unasema ila kweli bwana, simtanie bwana. Alafu na akikoni naelekea elekea na anachochea moto, gonga hapo one, piga. Piga hapo one, piga hapo. Unaona sasa hiyo hiyo mtu anabadilika, anaanza kukunja shati. Hata kama ni mikono mifupi, lakini anajaribu kuikunja kunja. Unaona sasa hiyo uso wake unabadilika. Unaona sasa hiyo alikuwa ameshikilia, alikuwa amevaa ndala, anavua ndala, anazichomeka kwenye mikono yake. Kwamba mapambano yanatakiwa yaanze. Ngoja nikwambie, na kutia hasira mwaka huu uweze kupambana katika jina la Yesu. Raba shekete na raba. Pambana kwenye biashara zako, pambana kwenye kazi yako. Mungu yuko upande wako, nguvu za Bwana ziko upande wako. Na ndio maana kaiacheni neno ya kwamba mwaka huu anataka akuone ukiwa umeshikilia kitu fulani kwenye maisha yako. Yeah. Yaani ndani ya moyo wako. Ni saa hiyo umelala unasema huu sio muda wa kulala. Ngoja nikimbie genge, ngoja nikimbie nikatafute bidhaa za gengeni. Unaamka. Mimi huwa naamka saa 11 kwenda kazini. Saa 11 kwenda kazini. Sasa unakutana na wamama pale. Mpaka unajiuliza, huyu mama amewezaje kufika hapa ili giza lote hili? Unakuta mama pale, ndugu yangu, kwanza alivyovaa inasadifu kwamba huyu jamaa yuko kwenye mapambano. Hey, amevaa kweli kininja ninja kweli kweli. Yaani pale haangalii kitu. Na tochi yake ameweka hapa usoni, anatembea. Anatembea. Anaenda kutafuta machimbo ya bidhaa. Lakini saa hiyo hiyo kuna mwanamke mwingine anakoroma mpaka udenda unadondoka. Wakati wewe unakoroma udenda unadondoka, kuna mwanamke mwingine saa 11 ameshaamka, yuko kwenye mishemishe. Bwana tusaidie sana.
Nusa hiyo hiyo unamkuta ni mwanaume yuko ndani tu, saa 1 yuko ndani, saa 2 yuko ndani, saa 3 yuko ndani. Yaani yupo tu anaangalia angalia tu, hakuna kinachoelekea. Baba na watoto wanamwangalia, mama anamwangalia, huyu jamaa ataenda saa ngapi? Huyu jamaa anatoka saa ngapi hapa? Wanaume walivyoumbwa hawajaumbwa kukaa nyumbani. Wewe Jose anaweza kanielewa yuko kwenye ndoa. Ukitaka kuelewa haya mambo, wewe shinda nyumbani asubuhi mpaka jioni. Siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu. Utasikia mtoto, baba uende kazini. Mtoto tu kwanza. Anaanza na wewe, baba uende kazini. Baada ya hapo nasema mwanamke anaanza kusema, baba fulani, vipi mbona hujaenda kazini leo? Kwa sababu gani? Ni ngumu mwanaume kumuuliza mwanamke, wewe mbona hujaenda kazini? Ni ngumu sana. Ni ngumu sana. Lakini mwanaume ataulizwa, mtoto atamuuliza. Tunaelewana? Na mama naye atamuuliza, hujaenda kazini. Kwa nini hujaenda kazini? Kwa sababu najua kwamba usipoenda kazini kuna madhara yanatokea kwenye familia. Familia haitakula. Kuna madhara. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna kijana mmoja alikuwa ananishuhudia kwamba kuna jamaa mmoja ndugu yake alikuja alimchukua akamleta mji fulani. Alipofikisha pale kwenye ule mji fulani, akaenda kukaa pale, anaenda anafanya kazi hivyo, anaenda anarudi hivyo, anaenda anarudi. Sasa siku moja akaenda akaenda siku ya kwanza akarudi mapema. Yaani ameenda saa 12, saa 1 moja, saa 2 amesharudi. Siku nyingine saa 2. Sasa yule baba akamuuliza, wewe kijana, hebu njoo hapa kwanza. Akaja. Mbona nakuonaona hapa kwenye maziwa, mbona nakuonaona hapa? Yaani huendi kufanya kazi, upo upo tu. Mbona nakuona? Yule kijana alikuwa anashuhudia na niambiaje, anasema ndani ya moyo wangu nilijaa hasira. Nikasema huyu jamaa anataka kunifukuza au? Ngoja nikwambie kitu. Hakufukuzi, anataka ufanye kazi. Alienda beyond akaniambiaje? Akaniambia ilikuwa ni hivi, nikikosa kazi sirudi nyumbani, nazurura zurura huko huko mtaani, natembea tembea huko huko, ili mradi tu nirudi jioni, nijulikane kwamba nilikuwa niko kazini. Na hiyo ndio inayotakiwa. Wewe unalala, ngoja nikwambie, walishasema watu mkabule si sawa sawa na mtembea bure. Haiwezekani. Haiwezekani. Yaani anayetembea anaenda kutafuta kule na kule lazima taamulia kitu. Lazima mgaga upwa hali wali nini? Mgaga upwa hali wali mkavu. Si ndo hali wali mkavu hivyo. Kwa maana nyingine nakwambiaje, mgaga upwa ni mtu ambaye anatembea tembea kando kando ya nini? Pale wavuvi wanapokuwa wamegoa, si tumeelewana? Hawezi akashindwa kupata kasamaki kaliko dondoka, akapeleka nyumbani wakapika pale, wakala wali pamoja na kasamaki. Sasa wao watu umening'inia kwenye TV na remote tu, Mungu yu mwema. Umening'inia tu uko pale. Wewe unageuza tu kiuno kinakwenda huku, kinarudi kinakwenda huku. Ukinani unalala hivi, unalala hivi. Asubuhi mpaka jioni. Mambo hayawezi, mwaka huu huwezi kupata matokeo ukiwa na tabia ya namna hiyo. Haiwezekani. Haiwezekani. Sure I tell you. Haiwezekani. Haiwezekani. Lazima uwe na hasira ndani ya moyo wako ya kwamba mimi nimedhamiria kwenda sehemu nyingine, ya kwamba mimi nimedhamiria mambo yatokee, ya kwamba mimi nimedhamiria kuona hatima yangu ya maisha inabadilika. Lazima ukasirike useme haiwezekani. Siku moja nilikuwa kwenye gari fulani na kulikuwa na wavuvi wametoka kuvua kwa kwenye daladala tu hapo, kuvua samaki. Sasa wakaanzisha mjadala. Yule mvuvi akasemaje? Ase, mke wangu bwana amenikosea sana. Ile unajua ile mada ikawa interest sana. Kwa namna gani? Anasema nilimpelekea juzi kati dagaa, unajua naenda kuzimwaga naziona hivi hivi, naziona hivi hivi. Anaenda kuzimwaga. Wakaanza kuuliza imekuwaje kwaje? Sasa wakaanza kusemaje? Wengine wakadakia mada ikakolea kweli kweli. Nikasema wao kuna kujifunza hapa. Ngoja niende kusikiliza. Nikatulia pale kimya nasikiliza tu. Baadaye mmoja akasemaje? Akasema lakini baba, hebu tukuulize swali moja. Wewe unapelekaga dagaa kila siku au? Ile baba akajibu akasema sasa ndo kazi yangu. Ndo kazi yangu. Kwa hiyo kuanzia Januari mpaka Disemba ni kupeleka dagaa nyumbani tu. Anapeleka dagaa nyumbani, anapeleka dagaa nyumbani. Si unaweza kuelewa. Ile na vile kipindi ile mwanamke naye ikawa imemchosha. Ngoja nikwambie, ndio sahihi unasema hapana. Familia yangu imemaliza wiki nzima ijala nyama, wiki kesho lazima wale nyama.
Unapambana, unaipambania familia yako. Baadaye unaenda pale kwenye bucha, unasema hebu nipe kilo moja ya steak hapo, pima vizuri kabisa. Baada ya hapo, ngoja nikwambie, unapokuwa umefika nyumbani, mwanamke haangaliagi ndevu wala usoni. Wanawake wanaangalia mkononi kwanza kabla ya yote. Ni uhalisia. Uhalisia. Anaangalia na akishaona kuna mfuko, unaona ndio ghafla alikuwa na shughuli zake, anaamka anajikusanya, anasema wao mume wangu. Ila wao inaangaliwa mkononi kwanza. Wewe unaenda tu mikono mitupu, Mungu yu mwema, haleluya, Mungu nakupenda. Ndio hiyo sasa hivi unajikuta kwamba unafika nyumbani mwanamke hana muda wala watoto hawana muda, wanakuangalia tu. Lazima ukasirike. Niko mahali hapa ukutia hasira huu mwaka katika jina la Yesu. Kuwa na hasira ya huu mwaka ya kwamba kuna aina fulani ya maisha yamenichosha, kuna aina fulani ya viwango nilivyo navyo vimenichosha. Bwana tusaidie sana. Yeah. Ni sahihi unamwambia Bwana, mke wangu, watoto wangu wiki nzima hawajala pilau. Hebu nimeleta hii hapa, hebu nenda kaemee. Nenda ukaemee upike hapa tule pilau na watoto wangu hapa. Umekasirika mwanaume, unasema hapana, haiwezekani. Haiwezekani. Ndio sahihi hiyo umeenda kwenye kazi zako unapambana, unasema ya kwamba hii napambania familia yangu. Nawajibika kwenye familia yangu. Naipambania familia yangu iweze kula na kuishi, iweze kustahimili na kustawi. Bwana tusaidie sana. Ngoja nikwambie, mimi wakati Mungu amenipa neema nikapata watoto, nilimwambia hata mke wangu, nikasema mimi shule ambazo Bwana nimesomea, ni shule ambazo kwa kweli hapana, hapana, sitaki mtoto wangu asomee pale. Nilikasirika. Nikasema mimi watoto wangu mimi nitawapeleka shule ambazo angalau wao wanaongea lugha ambayo inaeleweka. Wanaongea lugha ambayo inaeleweka. Leo mimi Kiingereza changu kinakuwa ni cha mawimbi mawimbi, kimara kinaenda Kiswahili, kinaenda Kia, kinachanganya changanya, ukiongea luku inaenda luku kama vile luku ya umeme, kwa sababu ya mazingira ambayo nimekulia. Bwana Yesu atusaidie sana. Hayo mambo usipoyakasirikia mapema hayawezi yakatokea eti, hayawezi. Hayawezi. Maneno matupu hayafanyeje? Hayafanyi mfupa. Wewe huwezi kwamba wewe mfupa na kuvunja, wewe mfupa na kuvunja. Weka kwenye meno pe utafune. Bwana tusaidie sana. Naona watu wakitafuna ada ndani ya mwaka huu katika jina la Yesu. Naona watu wakitafuna mambo magumu katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio sasa hiyo umefika nyumbani mama, watoto wakikuangalia wewe ni mama, wanasema yule mama ni jembe. Yule mama ni mwenyewe bwana, usimchezee yule mama ni jembe. Yule mama bwana amelipambania ni jembe, usimchezee. Ndio sasa hiyo hiyo unaona kwamba umezeeka, watoto wako wanakupigania, wanasema huyu mama ametupigania, acha. Acha. Unakuta mume wako ameondoka au amefariki au mmeachana. Yaani mimi kwa kweli ni mjane tu. Yaani kwa kweli ngoja nikwambie kitu, machozi hayanaga msaada. Tunaelewana wapendwa? Ndio sasa unasema kwamba okay, Mungu mapenzi yako haya ndiyo yaliyokuwa. Uliamua kumchukua mume wangu, it is okay. Tumeamua kuachana, it is okay. Lakini Bwana anasimamia kwenye kusudi lako. Watoto wangu hawatakufa. Watoto wangu watasoma. Tunaelewana wapendwa? Watoto wangu watavaa, watapendeza. Watapendeza. Ushawahi kuona ni mtu ni mjane anapambana anazidi mtu ambaye ni mke na mume? Ushawahi kuona vitu vya namna hiyo? Mpaka unabaki unajiuliza maana yake ni nini sasa hii? Maana yake ni nini? Kuna maana halisi. Bwana Yesu apewe sifa sana. Turudishe kwenye andiko hapo. Naona watu wengine hapa na sio hasira zinapanda. Natamani wewe umechemka. Wewe umechemka. Wewe umechemka. Niwahi kuambia kwamba kuna siku moja niwahi kupata 10 ya 400, yani masomo yote advance. Nimefika sekondari kichwa kitu advance, kumbe hamna cha multiple choice, kwanza nimechelewa shule. Mtihani umekuja na maswali manne, naangalia hivi nasubiri labda kuna section B haipo. Ndio hiyo hiyo imetosha. Nimejibu yale mtihani unakuja kutoka nina 10 ya 400. Sitasahau. 10 ya 400. Yaani 2 ya 100, 3 ya 100, form 5. Sitasahau.
Aisee, lile jambo lilinitia hasira. Ndio saa hiyo nilikuwa najiona darasani kila mtu anakuona nikilaza. Ukimfuata wewe anaenda pembeni. Ukimfuata wewe anakuchenga, huna akili maana yake. Ona saa hiyo ile shule ilikuwa na O level na advance, matokeo yamebandikwa pale. Wanaangalia pale watoto wa form 1, form 2 wanakuangalia pale. Mwalimu mzima umeniingilia pale una 10 ya 400. Iliniumiza mno, iliniumiza mno. Niliingia chumbani mwangu nililia kwanza. Alafu baadaye kila nikienda shule nilikuwa naenda kwenye ile signboard ile naiangalia. Naangalia jina langu pale napata hasira. Ngoja nikwambie, ndio muda ulifika kwamba wakati mwingine usiku nilikuwa hata silali. Nikitaka kuona usingizi ukija anasema a a a a a a a a. Hii ni dharau hii. Hii ni dharau hii. Ngoja nikwambie kitu. Tunafanya mtihani form 5 kuingia form 6. Tukafanya mtihani wa moko mkoa. Ndio sasa hiyo nikapata division 1 ya point 4. Yaani nilikuwa na A3 na B1. Angalia sasa. Yule yule sasa, sasa hiyo ndio watu wakaanza, Aloyce nielekeze bwana kibwana. Aloyce, ndio sasa hiyo nikaanza kutambulika kwamba kumbe kwenye ile darasa kuna mtu anaitwa Aloyce. Ndio nikaanza kutambulika pale kwamba kuna mtu anaitwa Aloyce. Ngoja nikwambie, ili utambulike lazima ufanye bidii. Ili utambulike lazima uwe na juhudi. Bila kutambulika, bila kufanya juhudi, huwezi kutambulika. Watakuwa ni wa kawaida tu. Watakuona ufanye hujui lolote lile. Lakini unapofanya bidii, bidii huwa inalipa. Mikono ya mwenye bidii inatawala. Ndio tafsiri yake. Weka hilo andiko Msukuma. Mikono ya bidii ndiyo inayotawala na si vinginevyo. Oh, katika jina la Yesu natamka mikono yako ikawa na bidii ili uweze kutawala kwenye biashara zako, uweze kutawala sehemu ya kazi yako, uweze kutawala maeneo ambayo unafanyia kazi katika jina la Yesu. Mikono yenye bidii ndiyo ambayo hutawala. Usije ukacheza na mtu ambaye anafanya bidii. Never ever, usije ukacheza naye. Usije ukacheza naye. Siku moja niliandika kitabu kwa mara ya kwanza kabisa, siwezi nikasahau. Nikampelekea mwandishi nichapie. Nilipompelekea kile nilikuwa nimeandika kwenye kinote, kwenye kidaftari. Nilipompelekea yule mwandishi nichapie, nikampa. Nilivyompa anichapie, akapekua pekua pekua pekua. Na mimi kwa bahati mbaya sasa mwandiko wangu nao sio rafiki sana. Akapekua pekua pekua pekua, baadaye akanirushia. Akasema hizi takataka siwezi nikaandika. Hizi takataka siwezi nikaandika. Nijisikia kuumia mno. Nijisikia vibaya mno. Asema leo hii kweli nimejipinda mwaka mzima naandika. Nimepangilia sura ya kwanza, sura ya pili, ni takataka. Ni takataka kweli. Yaani nikikumbuka, yaani nilimwangalia kwa, yaani nilisimama pale nikamwangalia, akanitia hasira. Ndio nikafanya bidii nikapata laptop kwa mara ya kwanza. Laptop kwa mara, mimi laptop nimeipatia nikiwa chuo kikuu mwaka wa kwanza. Ile naanza ile ndio nabonyeza kwamba wanabonyeza hapa, hapa ndo wanawashaga hapa mwaka wa kwanza. Mwaka wa kwanza ndio kumbe wanabonyezaga hapa. Bwana tusaidie sana. Ndio sasa hiyo nikasirika nikasema ya kwamba mimi mtoto wangu atakapojitambua sasa hiyo lazima nimnunue laptop, nimnunulie. Nilikasirika mno. Nilikasirika mno. Mno. Angalia, baadaye ile hasira bwana ikanifanya nikaanza kuwa naandika mwenyewe, naandika mwenyewe, natengeneza, naandika. Leo hii nimeandika vitabu zaidi ya 20. Vitabu zaidi ya 20 nimeviandika. Lakini mwanzoni kuna mtu mmoja alitaka kunikatisha tamaa. Akaniambia kwamba hizi ni takataka. Ngoja nikwambie, kuna mtu mwingine anaweza kukatisha tamaa ndani ya mwaka huu, usikate tamaa. Hata akwambie kwamba wewe ni takataka, akwambie biashara yako haifai, biashara yako hailipi, wewe muangalie tu kama kawaida, mwambie mimi namjua Mungu anaponipeleka. Najua hatima yangu ni wapi, najua ni wapi naenda. Angalia kwenye Mithali 12:24. Mkono wa mwenye bidii utatawala. Mkono wa mwenye bidii utafanyaje? Ibi yake ilinikasirisha mno. Yaani nilikasirika mno. Jamani, mimi ni mtu ambaye nikishika Biblia nikiwa naisoma, nikisikia kuna neno ambalo naisema huwa nafunika Biblia kwa hasira sana, naanza kuomba saa hiyo hiyo. Saa hiyo kama niko gagara na galagala. Hii kitu ilinikasirika, hii kitu ndio ilinitoa kwenye upangaji. Iya, bi yake kwamba mvivu atalipishwa kodi. Atalipishwa kodi. Uko pale nyumbani ngongo ngongo, ule kwanza umeamka unajipanga, bwana kodi imeisha.
Nikajigundua nikasema kumbe natakiwa nipambane usiku na mchana. Mvivu atalipishwa kodi. Sasa unayelipa kodi sijui ni uvivu au sijui ni nini. Bwana tusaidie sana. Ndio sasa hiyo unatakiwa sasa unasema hapana Bwana, umesema mikono ya mwenye bidii, na Mungu unasema utabariki kazi ya mikono yangu. Nataka nitoke hapa, sitaki kupanga tena. Nataka nitoke hapa. Mikono, bali mvivu atalipishwa kodi katika jina la Yesu. Uwe mdai kodi, sio mtu wa kodi. Yeah. Ifike mahali na wewe unasema kwamba okay, na mimi na watu nawapangisha na mimi wanilipe kodi. Ndio sasa wakati mwingine mimi huwa nikipokea gari ya kodi nasema Bwana umenikumbusha mbali, kuna wakati nilikuwa natoa kodi, leo hii mimi naipokea kodi. Naipokea na mimi ya kwa na mimi nakula. Na mimi si walikuwa jasho langu, na mimi acha nile jasho la kwao kwanza kidogo. Hey. Bwana tusaidie sana. Na mimi kuna wakati nilikuwa nampelekea mwenye nyumba. Mwenye nyumba, ngoja nikwambie kitu, mnaga baba mwenye nyumba ni mama mwenye nyumba. Mama kazana. Kazana, mvute mwenzako, msonge mbele. Unasema sema mama mwenye nyumba ni mkali. Mama mwenye nyumba hivi na hivi na hivi. Mama mwenye nyumba hivi na hivi na hivi. Kazana, msukume muende kule. Mungu akupe jina la kuita mama mwenye nyumba katika jina la Yesu. Hey. Sisi tumeona pendwe. Hana alipigwa hasira, akajichochea hasira, akadeliver mtoto. Akadeliver mtoto. Akadeliver mtoto. Angalia Samuel wa kwanza 1:20. Samuel wa kwanza 1:20. Akadeliver mtoto Hana. Samuel wa kwanza 1:20. Samuel wa kwanza 1:20. Maandiko yanasema hivi: ikawa wakati ulipowadia, wakati ulipowadia, Hana akachukua nini? Mimba na kuzaa mtoto mwanaume, akamwita jina lake Samueli, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana tusaidie sana. Ikawa majira yalipowadia. Haya ni majira yetu katika jina la Yesu. Haya ni majira yetu katika jina la Yesu. Anasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto wa kiume. Ona ni sahihi, unasema Mungu nipe mtoto, Mungu nipe biashara. Dhamiria kwanza, nuia kwanza. Hana nipambana eti. Hana nipambana. Wengine wamelala, Hana naomba. Wengine wamepumzika, Hana amekazana, anasema Mungu lazima inipate. Mungu lazima inipate. Unaona sasa, unaona Hana anapata mtoto wa kiume, akamwita Samueli, akisema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Na kutokea hapo mambo yakaanza kumiminika. Bwana tusaidie sana. Mungu akikufungulia mlango mmoja, kuna milango mingine inakuja tena. Mungu anaga mlango mmoja, Mungu ana milango mingi mno, mingi mno. Kwa hiyo akikufungulia huo hapo, unaona mwingine unafunguka, unaona mwingine unafunguka, unaona mwingine unafunguka, unaona mwingine unafunguka, unabaki unamshangaa Mungu, unasema hakika Mungu wewe uinuliwe. Tunaelewana wapendwa? Mungu wewe uinuliwe. Nakumbuka siku moja, hiyo siwezi kusahau. Siku moja nilikuja hapa ofisini. Kuja hapa ofisini hapa mapema tu. Kumbe wakati natoka nyumbani, ile suruali niliyokuwa nimevaa niliibadilisha. Nikawa nimevaa nyingine. Nikajua kwamba nimebeba suruali ambayo ina hela, kumbe haina hela. Sisi tumeelewana eh? Ndio nafika kona kwenye daladala, kona anadai hela ya daladala, ndio nakuja kukumbuka kwamba sina nini? Sina hela. Sasa yule konda mimi simfahamu, kumbe ananifahamu. Akasema, ah, Aloyce, habari za siku bwana, unaendeleaje? Unaenda wapi? Akasema mimi bwana naenda Kisesa. Ah, Aisesa siku nyingi, Aisesa ni nzuri mno. Sasa mimi najaribu kumtafakari, simpati picha. Wewe bwana wewe siwezi nikakudai hela, siwezi nikakudai hela. Nikasema Mungu kwa hili tunakushukuru kwanza. Nikafika hapa kanisani. Nikafika kanisani. Nikawaza sasa hapa narudije? Nikasema ngoja tu nifanye muamala kwenye simu nitoe hela. Lakini baadaye nikiwa niko hapo ofisini kama mchana mchana, huwa na tabia ya kwenda kushuhudia ile nyumba kwa nyumba. Huwa naenda mtaani. Nikiwa niko hapo nikasukuma ndani ya moyo wangu kwamba hebu Hebu nenda ukashuhudie, nenda ukashuhudie, muda umefika, nenda ukashuhudie. Nikanyanyuka. Nikaenda nikashuka huku chini huku. Nipita hapa nikashuka huko chini. Nikafika kwa chini, kuna nyumba moja tu nikasukumwa nayo tu ndani ya moyo wangu. Hebu kawapelekea habari njema. Nikawapelekea habari njema. Nikawaambia habari njema, nikawafundisha, nikawaelekeza, wakafurahi, wakasema tuombe, nikawaombea, nikawaombea, nikamaliza. Ona Mungu alichokuja kufanya na kufundisha uweze kuelewa. Ona Mungu alichokuja kufanya. Ndio saa hiyo hiyo naona yule mama anasema kwamba samahani mchungaji, hivi na hapa nyumbani tunaruhusiwa kutoa sadaka au mpaka kanisani? Na maana unaruhusiwa kutoa sadaka. Unaruhusiwa kutoa sadaka. Unajua akaja na bahasha. Bahasha. Akaiweka pale, nikaiombea, nikamaliza. Nilipomaliza nilivyotoka kwenye ile nyumba, Mungu ananiambia rudi ofisini. Sikuenda tena kushuhudia, nikarudi ofisini. Sasa mimi huwa hata kama mtu akinipa bahasha, sio mwepesi mimi wa kuangalia hapo hapo. Nikafika hapo sasa nikaweka hapo, nikaendelea. Sasa nataka nifanye process ya kwenda kutoa hela kwa sababu ilikuwa ni ibada, kuna sadaka na nauli ya kurudi nyumbani. Ndio nikaenda kufungua bahasha na kukutana na shilingi 50,000. 50,000, elfu kumi kumi tano. 50,000. Yaani unajua niliangalia kwanza nikashtuka kwanza. Nikasema hii Mungu asema wewe umesahau nauli nyumbani, mimi sijasahau bado. Wewe umesahau ila mimi nina watu wengi mno. Nina watu wengi mno. Bwana tusaidie sana. Nina watu wengi mno. Na Mungu akawa ni mtu wa namna hiyo. Si unaweza kuelewa kitu eh? Kuna siku moja kama mnakumbuka tulikuwa na tukio la Dr. Zakayo Nzogere hapa. Nilipokea email ya kwenda kutoa mafunzo Dodoma siku 5 kwa siku 100,000 moja, 500,000. Useme ame, yalinikuta, ngoja nikwambie. Ndio siku ambayo Dr. Zakayo anakuja hapa kuna ibada. Sasa je, nimwache hapa niende kwenye 500,000 au nifanye ibada hapa? Hey. Acha kabisa. Ningeweza kuambia wazee wa kanisa kisa Mr. Ben, Mr. Ben nimepata dharura nenda Dodoma. Lakini nikasema hapana, niliacha. Niliacha hiyo 500,000, niliacha kabisa. Tukafanya ibada hapa. Bali nikaandikia message nikamwambia bwana, samahani nina wageni hapa kanisani siwezi nikaja. Kwa hiyo nina mafunzo ya nafasi mpeni mwingine. Ili ile nafasi kaondoka. Nafasi kaondoka. Lakini saa hiyo hiyo nimeijibu ile email tu, saa hiyo hiyo ndani ya moyo wangu nikasikia ya kwamba Mungu ana milango mingi sana. Nikapata amani ndani ya moyo. Unajua kwa sababu niliumia sasa, 500,000. Hii singesaidia vitu vingi visu hapa 500,000. Lakini ndani ya moyo wangu nikasikia amani ya moyo. Amani ya moyo. Nikasema Mungu ana milango mingine. Ona, wiki iliyofuata tumemaliza ibada Jumapili. Nikapokea email nyingine kutoka kwenye kufanya training Nzega pale. Kama kesho bwana, kama una nafasi hebu njoo ufanye mafunzo. Uendeshe mafunzo. Nikasema haina shida. Na akasema na yale mafunzo kulikuwa na mkuu wa wilaya pale, kulikuwa na maofisa pale, walikuwa ni mambo ya ukatili wa kijinsia. Kwa natakiwa pale nikaeleze pale. Nikasema vizuri sana. And then nikaenda pale. Nikafika pale, ndio saa hiyo hiyo nafika pale kwa mara ya kwanza nimetoa presentation kwa dakika 45. 40 minutes, dakika 45. Nikamaliza presentation yangu, nikamaliza. Baada ya hapo mkurugenzi ambaye muone mhasibu. Naenda kwenye pale kwa mhasibu na kutana na kwa mambo eh. Ngoja nikwambie kitu, mambo mengine yanakujaga kwa kujitoa na kwa kuamini kwamba hiki Mungu anaweza akakifanya. Na ndio maana unapoona mtu yuko very committed na Mungu, kuna namna Mungu anamsaidia, kuna vitu ambavyo Mungu anavifanya. Na ndio maana maandiko yanasema ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba, na ilivyochukua mimba akazaa mtoto. Akazaa mtoto, shida ikawa imeisha. Ndio maana nakwambia kwamba unapoona kwamba unamtumikia Mungu sio hasara. Kumtumikia Mungu kunalipa mama, kumtumikia Mungu kunalipa baba, hatupotezi. Kuna namna Mungu anafanya. Lakini kama unamtumikia Mungu kwa kuona unapoteza, utapoteza. Lakini kama unamtumikia Mungu kwa kuona inawezekana, itawezekana. Itawezekana. Wewe unaona nini? 2025 unaona nini? Bwana tusaidie sana. Kuna mambo mengine ili yafanyike lazima uwe na imani kubwa. Uwe na imani ambayo inapita viwango.
Tunaelewana wapendwa? Uwe na imani ambayo inaona mbali zaidi. Ili mwaka huu uweze kutoboa, lazima imani yako ipande viwango vya juu zaidi. Lazima muone Mungu kwa viwango vya hali ya juu zaidi. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anaonekana. Na hivi ndivyo ambavyo Mungu anatenda. Na Mungu aweze kukuacha. Mungu aweze kukuacha. Na akasema, akisema kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Wangapi ambao nimewatia hasira asubuhi ya leo? Bwana tusaidie sana. Nani ambaye ndani ya moyo wake kunasikia kuna waka ya kwamba hii 2025 lazima kuna mambo yanatokea. Na naomba ikawe hivyo. Huo moto usizimike. Ukitaka kuzimika jichochee tena. Jichochee tena. Unajua kujichochea? Unajua kujichochea? Kama hujui kujichochea, ngoja nikufundishe. Kujichochea, unaona mambo yaendi, unaenda mbele za Mungu, unasema Mungu, nimegundua kwamba kuna moto umezimika zimika hapa, najichochea tena. Najirevive, najichochea tena, natoa uamsho, nataka paamke tena. Paamke tena. Ndio saa hiyo unataka kulala usiku, ukijichochea ule moto ukiwaka haulali tena, unaamka. Unaamka. Ndio saa hiyo unajikuta kwamba umechoka, umechoka, unajisikia kuchoka, unajichochea, unajitia nguvu, unasema naenda. Ndio saa hiyo unajisikia mwili ni mdhaifu dhaifu, unajichochea, unasema naenda kufungua duka, unajichochea mwenyewe. Ngoja nikwambie kitu, hakuna mtu wa kukuhurumia. Wewe ukijihurumia, jihurumie wewe peke yako. Yaani mama fulani, yaani kwa kweli, yaani wewe, yaani mimi nayo yapitia, Mungu ndo anayejua. Yaani unatengeneza kahuruma ili mama fulani akuhurumie. Moyoni mwake tu anakuangalia wewe, anasema wewe, huyu jamaa vipi huyu? Unazidi, yaani kwa kweli, yaani kwa kweli. Ehe, ikawaje? Ni hivyo hivyo tu, ehe. Kwa hiyo basi tu yani, basi tu yani. Ni saa hiyo hiyo mtu ambaye imani yake imechochewa, ndio saa hiyo hiyo amelala njaa, anaamka asubuhi anasema jana nililala njaa, lakini leo siwezi nikalala njaa. Jina la Bwana libarikiwe. Nanyanyuka hapa, naondoka, naenda kutafuta, na Mungu atanitokezea mlango katika jina la Yesu. Bwana tusaidie sana. Si unaelewa hii kitu? Mimi niliwaka moto wa kwenda form 5.